Chako.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Usiyeshindwa. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, hashindwi na jambo lolote, haijalishi unapitia hali gani.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na chochote. Unatenda mambo makuu zaidi ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka, haushindwi na jambo lolote. Tunakuabudu Mfalme. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Oh,
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Oh,
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Mbinguni na dunia kuna mwingine kama wewe?
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Wewe ndiye unatenda makuu. Oh,
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
oh, nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Wewe utendaye mambo makuu, hakuna mwingine kama wewe. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Unatenda maajabu.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Just worship him. Hakuna mwingine kama wewe. Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Unatenda maajabu. Hey.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Unatenda maajabu. Hallelujah.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Unatenda maajabu. Hey.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kuna mwingine kama wewe? Yesu, wewe ni Mungu.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Hey. Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Mungu wangu wewe. Hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu. Oh, hakuna kama wewe Bwana wetu, hakuna kama wewe Simba wa Yuda, eh. Hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu, hakuna kama wewe,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu.
hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kama wewe Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu,
Wewe unatenda makuu. Hey! Hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu,
Tawala Bwana. Hey! Inua mikono yako kwa juu kwa Yesu, ukasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu,
Yesu, wewe ni Mungu, unatawala. Hakuna, hakuna, unatenda maajabu.
hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Tulize milima inatetemeka kwa nani kama siyo wewe Mungu, Mungu wetu? Wanyama wa porini wanamuheshimu nani kama siyo wewe Mungu, Mungu wetu? Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Mungu wetu,
Wewe, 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 nani kama wewe Bwana?
nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu,
Wewe Bwana, sijaona kama wewe, sijaona aliye kama wewe. Lift your voice and ask, nani kama wewe?
nani kama wewe Bwana,
Wewe Yesu, wewe.
kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Yeah. Everybody in the church declare hakuna aliye kama Mungu wetu.
Hakuna kama wewe Bwana,
Wewe kama wewe, wewe, hakuna kama wewe
hakuna kulinganishwa na wewe Yesu. Wewe ni Mungu unaweza yote.
Mungu wetu, hakuna kama wewe. Sema hakuna kama wewe, wewe,
Hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu,
yeah. Tunakushangilia tukisema hakuna mwingine,
hakuna kama wewe
wewe Yesu, wewe.
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu,
Somebody celebrate the name of Jesus. Hakuna aliye kama Mungu wetu, kutoka mwanzo hadi mwisho.
hakuna kama wewe Bwana,
Bwana,
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu,
yeah. Kama wewe Bwana, anayeponya magonjwa hakuna
hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wetu.
Bwana Mungu. Shangilia Yesu.
Hallelujah.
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 Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu wewe.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu wewe.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu wewe.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu wewe.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Weka mikono yako juu. Sifa zako,
Zavuma,
sifa zako zavuma, sifa zako zavuma, sifa zako zavuma, sifa zako zavuma.
zavuma, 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 zavuma.
How many are ready to praise the Lord? Weka mikono yako juu kwa Yesu. Peperusha juu, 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 juu. Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Sifa zako zavuma, sifa
Zavuma, zavuma,
Inua, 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 inua. Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani? He?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. He.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu. He.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Ningependa uinue mikono yako juu kwa Yesu. Weka tu mikono yako juu kwa Yesu. Peperusha tu hivi pole pole. I want us to dance for the Lord. We give God a sacrifice of our bodies. Something that will cost your energy. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey. Ah, ah, ah. Ah, yo, yo, yo.
Ni Yesu.
Ah, ah, ah.
Ni Yesu.
Ah, yo, yo, yo.
Ah, yo, yo, yo. Ni Yesu.
Yelele, yelele.
Ah, ni Yesu.
Yelele, yelele.
Ah, yo, yo, yo. Ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Eh.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa baraka ni Yesu. Eh.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa baraka ni Yesu. Sema.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa baraka ni nani? Sema.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni
Hey!
Yesu. Ni Yesu.
Ayoyoyo.
Ayoyoyo. Ni Yesu.
Yelelelelele.
Ni Yesu.
Yelelelelele.
Ayoyoyo. Ni Yesu.
Mungu wa baraka. Mungu wa baraka.
Ni Yesu.
Mungu wa upendo. Mungu wa upendo.
Ni Yesu.
Mungu wa upendo. Mungu wa upendo.
Ni Yesu.
Ayoyoyo.
Ni Yesu.
Weka vigelegele kwa Yesu. Malewa, malewa. Malewa, malewa. We want to dance for the Lord. Put your hands together for Jesus like this. Hallelujah. Ningependa uinue mikono yako ukifuata mfano wangu. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor, give me space. Hallelujah. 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 Weka mikono yako on your right side, right side, right side. Yes. Sisi tukienda left, wewe unaenda right. Hallelujah. So let's start with your right hand. Weka tu hivi. Aha. Some of you are not moving. Hey. Turn it on. Hey. Ah, raise it. Let's go like this. Yesu, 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 Yesu. Hata malaika wanamwinua Mwokozi.
Hata malaika wanamwinua Mwokozi.
Hata malaika mbinguni wanamwinua.
Hata malaika wanamwinua Mwokozi.
Wewe ni nani umesimama wakimwinua?
Hata malaika wanamwinua Mwokozi.
Wewe ni nani umesimama wakimwinua?
Hata malaika wanamwinua Mwokozi.
Hata malaika mbinguni wanamwinua.
Hata malaika wanamwinua Mwokozi.
Hata malaika mbinguni wanamwinua.
Hata malaika wanamwinua Mwokozi.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele,
Kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele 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 kwa furaha.
Vigelegele. One, two, three, everyone.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, haleluya. Kama tungali tumesimama hivyo, nataka tuweze kuenda katika Biblia zetu. Chukua Biblia yako mahali ulipo. Ni wakati mwingine ambapo tunataka kumtolea Bwana zaka zetu, matoleo yetu ya upendo. Tunataka kucelebrate in the presence of the Lord. Na najua ulipotoka nyumbani ulitoka ukiwa umekusudia ni nini ambao unaenda kumtolea Bwana asubuhi ya leo. Na nataka tu niweze kusoma pamoja na wewe katika kitabu cha Zaburi ya 20. It's a verse that we have read quite a number of times in this place, but there is still power in the scriptures. In the book of Psalms, chapter number 20. Allow me to read together with you. Unapoandaa sadaka yako, Biblia inasema hivi: May the Lord answer you in the day of your trouble. Na nataka naposoma, nataka useme amen. Hallelujah. This is a prayer we are making for our giving. Hallelujah. I'll read it again. May the Lord answer you in the day of your trouble.
Amen.
May the name of the Lord of Jacob protect you.
Amen.
May he send you help from the sanctuary and give you support from Zion.
Amen.
May he remember all of your offerings and regard with favor your burnt sacrifice.
Amen.
Hallelujah. As you come to give, may God remember your offerings. May God remember and show favor over your burnt sacrifices. May the Lord of Jacob answer you and protect you. May he remember you in the day of trouble. Let me pray for the offerings. Na tunapotoa, we'll have a special song led by our sister Vera. Kuna wimbo ambayo alitoa, wengi wetu hata hatujai iona, hatujai sikia, na ni mwimbaji. So tutaomba pamoja na wewe, alafu tutaketi, praise watamsupport wanapoimba as we come to give our offerings. Lift up your hands as I pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we bless you and we celebrate your holy name. Thank you, my Father, for this time as we want to give our offerings. Jehovah Lord, I pray, may you answer us in the day of our trouble. May the name of Jacob protect us, Jehovah Lord. May you send us the help from the sanctuary and give us support, Jehovah. May you remember our offerings and regard with favor our burnt offerings this day. I worship you and exalt your holy name. It's in Jesus' name that I believe and pray. And the church said, Amen, amen, amen. Nimesha kuwekea hapa, kuja weke simu yako hapa, alafu uanze kuimba. Sawa sawa. So as we come to give, unapotaka bahasha utapata pale. You'll just sit as you come to give, as the praise team give us a special number in Jesus' name, before I bring the minister of the word.
Umeinuliwa juu ya miungu yote. Unastahili sifa zote na kudhaminiwa na kila mtu. Pokea heshima zako Mungu wangu. Bwana Mungu wetu wastahili utukufu, heshima na nguvu, uliyeumba vitu vyote, kwa mapenzi yako vikafanyika. Bwana Mungu wetu wastahili utukufu, heshima na nguvu, uliyeumba vitu vyote, kwa mapenzi yako vikafanyika. Bwana Mungu wetu wastahili utukufu, heshima na nguvu, uliyeumba vitu vyote, kwa mapenzi yako vikafanyika.
Bwana umeinuliwa juu,
Inuliwa juu sana.
Bwana umeinuliwa juu sana, unastahili sifa na adama, wala hapana wa kufanana nawe. Unastahili sifa na adama, wala hapana wa kufanana nawe.
Unastahili ibada,
Unastahili sifa na adama, wala hapana wa kufanana nawe.
Unastahili heshima,
Unastahili sifa na adama, wala hapana wa kufanana nawe.
Tuwapigie makofi mazuri sana. Thank you, thank you so much. Hiyo wimbo iko kwa YouTube, unapotaka kusikiza vizuri unaweza tafuta jina Vera Masiga, utaipata pale na utaweza kubarikiwa sana. Na pia sisi pia na wa encourage, we have our YouTube channel, all our preachings ziko pale kwa YouTube, and I want to encourage you kwamba uwe na subscribe so that you can be able to get the inspiration kutoka katika mahali pale. Otherwise nawakaribisha
Karibisheni sana katika ibada ya siku hii ya leo, na katikati yetu tuna baba wetu mzazi ambao amekuja kututembelea, na ni kwa muda ambaye hajakuwa pamoja nasi, na najua ya kwamba kuna baadhi ya wengine ambao hawajamfahamu, na leo hii yuko katikati yetu. Nakumbuka Jumapili iliyopita niliwatangazieni ya kwamba atakuwa pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo, na nashukuru Mungu ya kwamba amekuja, yuko pamoja nasi, na sitasema mengi sana kumhusu. Yuko hapa na ataweza kutusalimia, atasema mengi na baadaye atatuletea neno la siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So tuweze kumkaribisha pamoja na mkalimani wake ili aweze kuja, atatuelezea zaidi. Najua wengi hamjui, na ndio nitampa nafasi hii aweze kutusalimia, atatuambia yeye ni nani na baadaye ataweza kutuletea neno mchana wa leo. So kwa heshima kuu nitauliza tu kanisa tuweze kusimama kwa miguu yetu mahali pale ulipo, na tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha baba wetu katika nyumba ya siku hii ya leo, aje akaweze kushiriki pamoja nasi. Tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha baba yetu akaweze kuja. Let's welcome them. Welcome in Jesus' holy name.
We can take our seats in the presence of God.
Tupate nafasi za kuketi uweponi mwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I thank God for being here this morning.
Nashukuru Mungu kwa kuwa hapa asubuhi hii.
I was looking at my diary.
Nilikuwa naangalia mpangilio wa matukio wangu.
I was here last in 2019.
Nilikuwa hapa mwisho mwaka wa 2019.
According to my calendar, I was supposed to be here April last year,
Kulingana na kalenda yangu nilifaa kuwa hapa mwezi wa 4 mwaka jana,
but I didn't come.
lakini sikupatikana.
But I thank God this time round,
Nashukuru Mungu maana wakati huu
I have chance to be here.
ninayo nafasi ya kupatikana hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I've seen many new faces,
Nimeona watu wengi wapya.
and I thank God for what He's doing in this place.
Nashukuru Mungu kwa yale ambayo anatenda mahali hapa.
I'm Reverend Kisiavuki David.
Naitwa Reverend Kisiavuki David.
I stay in Trans Nzoia County,
Naishi katika kaunti ya Trans Nzoia,
particularly Cherangani Sub-County.
Kaunti ndogo inaitwa Cherangani.
That's where I stay.
Hapo ndipo naishi,
I was not born there.
lakini sikuzaliwa pale.
I migrated there.
Mimi ni mhamiaji wa pale tu.
I was born in Kakamega County,
Mimi nilizaliwa katika kaunti ya Kakamega,
but I moved there, I've settled there.
lakini niliweza kuhamia Cherangani na kuishi pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I lead the Vision Builders Ministries.
Mimi naongoza huduma hii ya Vision Builders.
And for those who have joined us, I say welcome.
Na wale ambao mmeungana nasi nasema karibu.
God bless you as you move along with us.
Mungu awabariki tunapoendelea na mwendo huu.
When I was leaving home,
Nilipokuwa nikitoka nyumbani,
I left the church on Sunday.
niliwacha kanisa Jumapili iliyopita
I told them I would be here today.
na nikawaambia nitakuwa hapa siku ya leo,
They sent me with lots of greetings.
na wakanituma na salamu nyingi sana.
Can you receive their greetings?
Uzipokee hizo salamu zao.
Presently, I pastor two churches,
Sahihi mimi ni mchungaji wa makanisa mawili,
but majorly I concentrate on one.
lakini mara nyingi napatikana kwa kanisa moja.
Apart from this, this month I have not been there
Huu mwezi sijakuwa pale,
because we have a young church.
maana tuna kanisa ambalo bado ni changa.
We call it Moi Farm Church
Tunaliita kanisa la Moi Farm,
because where it is is called Moi Farm.
maana limewekwa mahali paitwa Moi Farm.
They also send their greetings.
Hao pia walituma salamu zao.
Receive their greetings in Jesus' name.
Pokea salamu zao katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I thank God for your pastor.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wenu.
Thank you for the support you have given him.
Asanteni sana kwa kuwa nguzo muhimu katika maisha yake.
He is my elder son.
Yeye ndiye mwanangu wa kwanza.
You have known him when he is grown.
Wewe umemjua akiwa mkubwa,
Me, I knew him when he was still small.
mimi nilimjua akiwa angali mtoto.
And I'm proud of him
Na mimi najivunia sana kwa sababu yake,
because of what God is doing through him.
kwa sababu ya yale Mungu anatenda kupitia kwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm also dad to Mercy. Where is Mercy?
Mimi pia ni babake Mercy.
Mercy is my daughter.
Mercy ni binti yangu.
And I think there are others also who have been here.
Na kuna wengine pia wamekuwa hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think apart from one.
Kando tuna mmoja.
Has Daktari been here? No, Daktari hajakuwa hapa. Yeah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This day I was coming and thinking of what I can teach the church.
Nilikuwa nakuja na jaribu kuwaza ni kitu gani nitafunza kanisa.
It is very easy to preach on a crusade.
Ni rahisi sana kuhubiri katika mkutano wa crusade.
It is very easy to preach to an unbeliever.
Ni rahisi sana kuhubiria mtu asiyeamini.
You can start anywhere
Unaweza anzia mahali popote na bado utekeleze
and achieve your goal. But when you want to teach the church,
Lakini ikifika kufunza kanisa,
it really needs God to give you what to teach.
najua saa zingine inasumbua kujua ni nini utafunza.
When I left Kitale,
Nilipotoka kule Kitale,
I didn't know what I was going to teach.
sikujua nifunze kitu gani
Until yesterday night,
Mpaka jana usiku
I sat up to past midnight,
nilikaa mpaka masaa yakapita saa 6 usiku,
writing down some notes
nikiandika vitu fulani
as the Lord enabled me on what I can teach today.
vile Bwana aliniwezesha kuhusu kile ambacho naweza funza leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It's good to serve God.
Ni vema sana kumtumikia Bwana,
It's good to know Him.
vizuri pia kumfahamu.
He can keep you going.
Yeye anaweza endeleza maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to teach this morning
Siku hii nataka kufunza
on a topic,
kuhusu ujumbe
wilderness mentalities and how to overcome them so that we can reach our destiny.
jinsi ya kushinda mawazo ya jangwa
So that we can reach our destiny.
ili tuingie katika upeo wa maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to start by looking at when God is complaining about the children of Israel.
Nataka tuanze mahali pale Mungu alipokuwa akilalamika kuhusu wana wa Israeli.
He addresses them
Yeye anawazungumzia
because they were in the wilderness.
maana walikuwa pale nyikani,
That is in the book of Deuteronomy.
pale katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Now listen, I'm not reading there. There are scriptures we will read.
Sikiliza tu, sikiliza tu, usisome. Kuna maandiko fulani ambayo tutasoma.
God talks to them
Mungu anawazungumzia,
and he tells them to move on.
anawaambia waendelee na safari.
With the children of Israel,
Na wana wa Israeli
when they reached the wilderness,
walipoingia pale nyikani,
they thought they had arrived where they were going.
walidhani ya kwamba wameshafika tamati ya safari yao.
So there were things that were on their mind.
Kwa hivyo kulikuwa na vitu fulani ambavyo vilikuwa katika mawazo yao.
They kept on moving and moving in circles in the same place.
Waliendelea tu kuzunguka pale nyikani.
So God tells them, you have stayed here long enough.
Kwa Mungu anawaambia, ambia kwamba umekaa hapa muda umetosha,
You have to move on.
lazima muendelee na safari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when you look at the story of the children of Israel,
Lakini ukiangalia hadithi ya wana wa Israeli,
they had a lot of issues in their minds.
walikuwa na mambo mengi sana katika mawazo yao.
They complained about food.
Walikuwa wakilalamika kuhusu chakula,
They complained about water.
maji pia wakalalamika,
They complained about Moses.
wakalalamika kuhusu Musa,
And with them,
na kwao
they thought the God they were serving, he was a God of Moses.
walifikiria Mungu ambaye alikuwa anamtumikia alikuwa ni Mungu wa Musa.
In fact, they were apart.
Ni kama walikuwa wamejitenga.
They would tell Moses, talk to your God.
Wangeambia Musa, wewe ongea na Mungu wako,
Because of the mentalities they had,
kwa sababu ya mawazo ama fikra walizokuwa nazo
it really disturbed them. And they kept them not moving.
iliwasumbua sana, na hii iliwafanya wasiendelee na safari.
And I discovered this is also a problem with the present church.
Na nimekuja kugundua ni shida pia na kanisa la siku ya leo,
Those of us who are saved,
wale ambao wameokoka,
we have minds in us that hinder us from moving.
kuna mawazo fulani ndani mwetu ambayo hutuzuia kusonga mbele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I was trying to imagine when we talk about a mentality,
Kwa najaribu kuwaza tukiongea kuhusu mawazo fulani,
it can either be true or false.
inaweza kuwa hayo mawazo mambo ambayo yanafikiria ni ukweli ama ni uongo.
It can be there or it may not be there.
Yanaweza kuwa mambo ambayo hata katika mawazo yako yapo na kweli, pengine wakati mwingine hayapo.
I remember of a story in the New Testament.
Nakumbuka hadithi katika Agano Jipya,
After Jesus had resurrected,
baada ya Yesu kufufuka,
on a Sunday morning,
Jumapili asubuhi, kuna hawa kina mama
there are these women, they decided to carry
waliamua kubeba
all the ointments.
walibeba kila aina ya manukato,
They wanted to go and anoint the body of Jesus.
walitaka kwenda kupaka mwili wa Yesu,
But they had a hindrance in their mind.
lakini walikuwa na kizuizi katika mawazo yao.
When you look at the book of Mark,
Ukiangalia kitabu cha Marko, wanatembea pale barabarani,
they are walking on the road, but they are asking themselves, who will Remove for us the stone?
lakini wanajiuliza, Ni nani atatuondolea lile jiwe?
They have not reached there.
Hawajafika,
But it was a mentality.
lakini ilikuwa ni mpangilio wa mawazo fulani.
Who will remove the stone for us?
Ni nani atatuondolea?
So we are going.
Ingawaje tunaenda,
Most of us are there.
wengi wetu tuko hapo,
We have not reached to see a hindrance,
Hatujafika mahali ambapo tunaona kizuizi,
but we imagine it is there.
lakini tunaanza kuwazia hiki kizuizi kipo.
Remember when these women, Mary and Martha,
Hao wamama wanaitwa Maria na Magdalene,
Magdalene, when they reached there, the stone was not there.
walipofika pale, hata ile jiwe ambayo walikuwa wanaliwazia,
The stone had been rolled away.
ile jiwe ilikuwa imeondolewa,
But it was a mentality that was disturbing them.
lakini ulikuwa tu ni mpangilio wa mawazo fulani ambao ulikuwa unawasumbua.
We are going, but who will remove the stone?
Tunaenda, ni nani anatuondolea jiwe?
That is where we are as a church of today.
Hapo ndipo mahali kama kanisa la leo.
I want us to look at some instances in the Bible
Nataka tuangalie vitu kadhaa katika Biblia
that can give us maybe some points.
ambazo zinaweza kupea vidokezo fulani.
Let me start in the book of Numbers.
Tuanze katika kitabu cha Hesabu,
We look at chapter number 14.
tuangalie Hesabu 14.
I want us to read there some four verses.
Nataka tusome pale mistari minne.
Verse 1 to verse 4.
Hesabu 14 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Akaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My point number one,
Kidokezo changu cha kwanza,
a wilderness mentality
ule yale mawazo ya nyikani
is when we reach a place and think,
ni tukifika mahali na tuanze kufikiria
my future is determined by my present and my past.
ya kwamba siku za upeo wa maisha yangu
Zinalingana na vile hali yangu ilivyo na vile hali yangu ilikuwa hapo jana.
My future is determined by my present and by my past.
Na kwamba hatima yangu inaelezwa na zile hali ambayo napitia leo na yale magumu ambayo nimepitia hapo nyuma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you look at the children of Israel, they had a big problem.
Ukiangalia wana wa Israeli walikuwa na shida kubwa.
They are complaining to Moses. They are grumbling.
Wanamnung'unikia Musa. Wanalalamika.
What are they saying?
Wanasema nini?
It was better where we were.
Ilikuwa ni bora tubaki mahali tulikuwa.
And for us who have read scripture, we know.
Na sisi ambao tumesoma maandiko tunajua kule Misri
In Egypt, the children of Israel suffered.
wana wa Israeli walikuwa wanateseka.
They suffered so much.
Waliteseka sana.
They did hard labor.
Walikuwa wanafanya kazi ngumu.
But after they left, God told them they were going to a promised land.
Baada ya kutoka, Mungu akamwambia mnaenda katika nchi ya ahadi.
But they have just reached the wilderness.
Wamefika tu pale jangwani.
They are complaining.
Wameanza kulalamika.
They are assuming if this is the promised land,
Wanafikiria kama hii ndio nchi ya ahadi,
better where we were.
ni bora mahali tulikuwa,
Better in Egypt.
bora tubaki Misri.
We were eating their food.
Tulikuwa nakula pale chakula.
Better food.
Tulikuwa nakula chakula kilicho bora.
We could change whatever we wanted.
Tungebadilisha vyakula vile tunataka.
Their mentality was driving them back
Mawazo yao yalikuwa yanawarudisha nyuma.
until they decided and said, we have to look for somebody who will take us back where we were.
Na mpaka wakaamua wakasema, lazima tumtafute mtu ambaye atatuongoza turudi Misri mahali tulikuwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was their problem.
Hiyo ndio ilikuwa shida yao.
Their mentality was telling them,
Mawazo yao yalikuwa yanawaambia,
if this is where God told us to come,
kama ni hapa ndio Mungu alisema tukuje,
better where we were.
bora mahali tulikuwa.
They forgot this was not their destiny.
Walisahau hapa si mwisho wao.
This was just a passage.
Hii tu ni njia ya kupitia.
They were just to pass through the wilderness, going to the promised land.
Walikuwa tu wapitie pale kwenye jangwa wakienda katika nchi ya ahadi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says in the book of Proverbs chapter 29,
Biblia inasema katika Mithali 29
verse 18.
mstari wa 18,
Where there is no vision,
mahali hapana maono,
people cast off restraint.
watu hawawezi jizuia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Where there is no vision,
Mahali ambapo maono hayapo,
where we reach a place and we think we have arrived,
mahali ambapo tunafika na tunafika sasa ndio tumefika.
It is like I heard a story.
Ni kama nilisikia hadithi nyingine.
There were people who were told there is a lake,
Kuna watu waliambiwa ya kwamba kuna ziwa mahali.
a big mass of water.
Kulikuwa na mahali ambapo kuna maji mengi sana.
So they started a journey.
Wakaanza safari.
They were going to look for this big mass of water.
Wanaenda kutafuta lile ziwa.
They reached a place, they got a pool. A pool of water.
Walifika mahali wakapata kidimbwi cha maji.
They started celebrating.
Sasa wakafikiria wamefika.
One of them said, "No, we were told is a big mass of water."
Mmoja akasema, hapana, tuliambiwa pale maji ni mengi sana.
But the other said, "No, we have never seen such a water.
Wengine wakasema hapana, Hatujaiona hata hii ni maji mengi, tumefika.
We have arrived. And this was just a pool."
Na hii ilikuwa tu ni kidimbwi cha maji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The children of Israel, they were suffering because they were counting where they were better.
Wana wa Israeli walikuwa wanateseka, walikuwa wanaona kama mahali ambapo walikuwa ni bora.
They were thinking, better our yesterday,
Wanasema bora maisha yetu ya kale, bora mahali tulikuwa
better where we were than where we are now.
kuliko mahali tulipo leo.
But they had forgotten.
Lakini walikuwa wamesahau
This was just a passage.
hii ilikuwa tu ni njia.
They were moving.
Walikuwa wanasonga, hawakuwa wamefika.
They had not yet arrived. In our lives, if we will reach our destiny,
Katika maisha yetu, kama tutafika katika upeo wa maisha yetu, lazima tuwe na maono.
we must have a vision. We must visualize where we are going.
Lazima tuwe na taswira vizuri katika mawazo yako ambayo inakuonyesha mahali unaenda.
If we are looking for a big mass of water,
Kama tunatafuta mahali kuna maji mengi,
let us not be confused when we get a pool.
tusiwe tukakuja kuchanganyikiwa tukipata kidimbwi cha maji.
We must move on.
Lazima tuendelee na safari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we get discouraged, when we get maybe there are thorns along the way,
Wakati tunashushwa, tunapata pengine kuna miba katika hiyo njia,
and yet God had talked to the children of Israel,
na Mungu alikuwa amezungumza na wana wa Israeli, mahali ambapo mnaenda
the land where you are going is flowing with milk and honey.
pamejaa asali na maziwa.
You will eat of fruits that you have not planted.
Mtakula matunda ambayo nyinyi wenyewe hamjapanda.
They have not seen any milk.
Hawajaona maziwa yoyote,
They have not seen any fruity tree.
hawajaona mti wa matunda.
They are in the desert and they are thinking of going what?
Wako pale jangwani na wanafikiria kurudi Misri.
Going back. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to tell you, church,
Nataka kuambia kanisa,
somebody sang and said, "My tomorrow is better than today."
mtu aliimba akasema, kesho yangu ni bora kuliko leo.
That person thought well.
Huyu mtu aliimba vizuri.
You may see me today, but tomorrow I will not be the same.
Huenda ukaniona leo, lakini kesho huenda sitang'ang'ana na vitu ambavyo nang'ang'ana navyo leo.
I may suffer today.
Naweza teseka leo, huenda nikakosa viatu leo,
I may walk barefooted today, but tomorrow I will have shoes on.
lakini kesho nitavaa viatu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't need to have that mentality in our mind
Hatufai kuwa na mtiririko wa mawazo kama hayo.
that my future is just like yesterday.
Ati kwanza sasa upeo wa maisha yangu ni kama jana.
My parents lived like this.
Wazazi wangu waliishi hivi,
My grandparents lived like this.
hata mababu zangu waliishi hivi, nitakaa hivi.
So I will just be like this. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have been a teacher.
Nimekuwa mwalimu,
I served this nation for around 37 years as a teacher
nilifunza nikitumikia jamii ya Kenya kwa miaka 37 kama mwalimu,
before I retired as a teacher.
kabla sijastaafu kama mwalimu.
And the many communities where I taught,
Na zile jamii nyingi mahali ambapo nilifunza,
I discovered some children that can do better in school,
nikakuja kugundua watoto wengine ambao wanaweza kuwa wazuri sana shuleni,
they are discouraged by their own parents.
hawa wanashushwa na wazazi wao wenyewe.
Sisi hatuendangi mbali kimasomo. Hata ung'ang'ane. Sisi hatuendangi mbali.
Hatuendi mbali. Ndio tunakuaga.
Umejua kuandika? Hiyo hiyo ni sawa. We uko sawa. So you get most of the children get discouraged.
Unapata watoto wengine sasa wanashushwa wafuatane na masomo.
They live in the mentality of yesterday.
Wanaishi katika mawazo ya jana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Like for us who stay in Trans Nzoia,
Kama wengine wetu ambao tunaishi kule Trans Nzoia,
there are families that know
kuna familia ambazo zinajua
they live hand to mouth.
wanaishi kila kitu ambacho wanapata wanakula chote.
Hand to mouth.
Kila kitu ambacho
No, let me explain what I mean by hand to mouth.
Wacha nieleze kile ambacho nasema.
You must carry a hoe, a jembe,
Lazima ubebe jembe,
utoke uende uchape job ndio ukule.
Ai.
Hawana shamba. Trans Nzoia, we have people with big farms and we have people who have nothing.
Trans Nzoia kuna watu ambao wana mashamba makubwa ndio, na kuna wengine nao hawana hata shamba kwa kijiko.
So there are those people, so that they eat,
Na hao watu ndiposa wakule,
they must go and work.
lazima waende wafanye kazi.
Unless the parent moves out,
Mzazi asipotoka
they will not eat.
hawatakula.
So they talk to their children.
Sasa hivyo wanazungumza na watoto wao.
Sisi baba zetu walifanyia wazungu na waliishi na sisi tukazaliwa na tunaishi. Hata hatukuenda shule. Sasa nyinyi mnang'ang'ania nini? Na si unaona tuko? Na si watoto tumezaa? Na si tunaishi tu? Are you getting that mentality?
Sijui kama unapokea hayo mawazo.
So, children grow up knowing
Sasa watoto wanakuwa wakijua
I don't need to work hard in school.
sifai kufanya kazi kwa bidii shuleni.
I don't need to do anything working hard.
Sifai kufanya chochote kwa bidii.
I don't need to save anything.
Sihitaji hata kuwekeza chochote.
Tomorrow will take care of itself.
Kesho ikikuja itajipanga yenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Like right now is a harvest season in our place.
Kama saa hii watu wanavuna mahindi kule Trans Nzoia.
Every place is, everybody is rich.
Kila mtu pale ni tajiri.
Even small kids, they have money.
Hata watoto wadogo wana pesa.
If you go to a shop around 11, around noon, you can hardly get bread.
Ukienda kwa duka kwa saa 5, saa 5, saa 6 hapo mikate imeliwa yote.
So business is doing well.
Biashara pale iko sawa.
Jenga mwili leo, kesho kazi iko.
Ai.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I tell you, the children of Israel had a problem.
Wana wa Israeli walikuwa na shida sana.
They were in the wilderness.
Walikuwa pale jangwani,
They are moving to the promised land.
wanaendelea kwenda kwa nchi ya ahadi, lakini kwa mawazo yao
But their mind, their desire
na tamanio la mioyo yao ilikuwa kurudi mahali walitoka.
was in the past. They thought their future depended on what their parents, on what they were doing in Egypt.
Walifikiria ya kwamba siku zao za usoni ilitegemea na yale ambao wazazi wao walikuwa wanafanya kule Misri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But I want us to know our destiny is in God's hands.
Lakini nataka tujue hatima yetu iko katika mikono ya Mungu.
Our tomorrow must be in God's hands.
Na hata kesho yetu lazima iwe mikononi mwa Mungu.
Not what our parents were doing.
Si yale ambao wazazi wetu walikuwa wanafanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have seen since I moved to Trans Nzoia County,
Nimeona tangu niende katika kaunti ya Trans Nzoia,
people who had huge, big farms.
watu ambao walikuwa na mashamba makubwa makubwa,
But right now, they have nothing.
lakini saa hii hawana chochote.
Particularly, there is a river.
Hasa kuna mto,
Across the river,
ukivuka huo mto
there was somebody who had 100 acres of land.
kuna mtu ambaye alikuwa na eka 100 za shamba.
But the biggest land that family has now
Sasa lile shamba kubwa ambalo hiyo familia iko nayo sasa ni nusu ya ekari moja.
is a half an acre. A half from 100 acres.
Kutoka kwa ekari 100 sasa wako na nusu ya eka. Hawa nao.
Now, can you imagine?
Hebu fikiria.
If my tomorrow will determine, if my yesterday will determine my tomorrow.
Kama jana yangu ndio itaeleza kesho yangu iko aje.
I'm seeing we have land, no problem.
Naona tuko na shamba, hamna shida.
I will have a problem.
Nitakuwa na shida na wewe.
But if I trust my life and my destiny to God,
Lakini nikiweka maisha yangu na upeo wa maisha yangu katika mikono ya Mungu, nitafika mahali ninaenda.
I will reach my destiny. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will reach my destiny. I will not complain because I'm in the wilderness.
Nitafika mahali ninaenda. Sitanung'unika sana ati kwa sababu niko jangwani.
I will know I have not yet arrived.
Nitajua sijafika.
Where God has told me to go is not here.
Mahali Mungu ananipeleka si hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to look at another scripture in the book of Exodus chapter 32.
Tuangalie andiko lingine katika kitabu cha Kutoka 32.
I want us to read some three verses there.
Nataka tusome mistari mitatu pale.
Verse 22 through verse 24.
Kuanzia mstari wa 22 hadi 24. Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu. Kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Aaron
Haruni
had a mentality that was really a problem.
alikuwa na mawazo ambayo pia alikuwa ni shida tu.
When Moses comes and asks what is going on,
Musa anaporudi anawauliza, shida yenu ni nini?
because God talks to Moses when he's on the mountain,
Hapo Mungu anamwambia Musa akiwa pale mlimani,
he tells him, go down.
anamwambia hebu shuka, vitu vimeharibika.
Things are not well. When he reaches near, people were dancing and celebrating.
Anapofika karibu, watu wameweka dansi na wanasherehekea.
They were worshiping a calf,
Sasa hapa wanaabudu ndama.
a golden calf.
Sasa hapa wanaabudu ndama ya dhahabu.
When Aaron is asked,
Musa anapouliza Haruni,
what has happened?
ni nini inaendelea hapa?
Look at the answer he gives him.
Angalia jawabu.
This is a mentality whereby
Haya ndiyo mawazo ambayo
we live in an illusion.
tunaishi katika mambo ya uongo.
Somebody do it for me. I don't want to take responsibility.
Mtu asiponifanyia hii, mimi sitaki kufanya mwenyewe.
It is not me.
Si mimi nimesababisha.
It is not me.
Si mimi.
It just happened.
Ilitendeka tu.
Can you read verse 4 of the same chapter?
Wacha tu.
Listen to verse 4 of the same chapter. And you listen to what Aaron is telling Moses.
Mstari wa 4 anasema hivi: akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Imagine Aaron received the gold.
Angalia, Haruni ndiye aliyepokea ile dhahabu,
He fashioned it into a calf.
akaitengeneza kufanyika ndama.
But when he is asked,
Sasa akiulizwa,
he says, yes, they gave me the gold.
anasema, ni kweli walinipea ile dhahabu wenyewe, nikaitupa kwenye tanuru.
I threw it in the furnace, and this calf came out.
Aki kusema ukweli, atina ndama ikatokelezea.
Hello? It is not true.
Si ukweli.
He is evading responsibility.
Yeye ni kuhepa majukumu, anahepa.
He doesn't want it to take responsibility.
Yeye hataki kujukumika.
I'm the one who made this calf.
Amwambie tu ni mimi nilitengeneza huyu ndama.
My Bible says
Biblia yangu inasema
in verse 2,
mstari wa 2,
then Aaron replied to them,
Haruni akawaambia,
take off the gold ring.
zivunjeni pete za dhahabu.
Then verse 4, he took the gold from their hands,
Mstari wa 4, akaipokea ile dhahabu mikononi mwao
fashioned it with an engraving tool,
na akaitengeneza kwa patasi,
and he made it into an image of a calf.
yeye akaifanya sanamu ya ndama.
Then they said,
Na wakasema,
Israel, this is your God,
Hey Israeli, huu ndio Mungu wako
who brought you up from the land of Egypt.
aliyekutoa kule Misri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another problem we have, number 2,
Shida ya pili tuliyo nayo,
when we are in the wilderness, we are going to the promised land.
tukiwa pale nyikani, tunaenda katika nchi ya ahadi.
Whatever we do, when we are confronted,
Chochote ambacho tunafanya, wakati tunakabiliwa,
we evade responsibility.
tunahepa, inakuwa si wewe sasa.
It is not me.
Ati si mimi.
It just happened.
Ati ilitendeka tu.
I don't know how it happened.
Mimi sijui vile ilitendeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In this place, Aaron didn't want to take responsibility.
Mahali hapa Aaron anahepa tu swali hapa ni
He doesn't want to tell Moses, I fashioned this calf
hataki kuambia Musa ni mimi nilitengeneza huyu ndama
because people pressured me.
kwa sababu watu walinitilia mkazo.
They wanted a God they can see.
Walitaka Mungu ambaye wanaweza ona.
He says it just came out.
Anasema tu yeye aliweka kwenye moto, haki na huyu ndama akazaliwa kwenye moto.
The church today,
Na hata kanisa leo, kanisani leo tuna shida kubwa.
in the church today, we have a big problem. We have people who don't want to take responsibility.
Kuna watu wakwepaji wa majukumu mbaya sana.
They want to do things, but when it turns negative
Wanataka wafanye vitu, lakini kukiharibika
and they are confronted, or it is asked,
na wanaulizwa, ama mtu anauliza ni nani alifanya haya?
who did this? Nobody wants to take responsibility.
Ilifanyika yenyewe, hakuna mtu anakubali.
They want to be like Aaron.
Wanataka kuwa kama Haruni, ati ilitendeka tu yenyewe.
It just happened. For example, you have come to connect the instruments.
Kwa mfano, umekuja kuunganisha vyombo hapa,
Then the keyboard is not working.
na sasa kinanda hakifanyi kazi.
When the praisers come in,
Waimbaji wanapoingia, nini kilitendeka?
what happened? I don't know.
Kilikataa tu.
I don't know.
Kilikataa, sijui.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Like in our church, for the last 2 Sundays, we have done without PA.
Unajua kanisani tumefanya kwa Jumapili zilizopita hatujakuwa na vyombo.
And you know, the first Sunday I was not told.
Unajua Jumapili ya kwanza sikuambiwa.
I was in Kakamega.
Nilikuwa kule Kakamega.
I had gone to preach in Kakamega.
Nilienda kuhubiri Kakamega.
Nobody told me there was a problem with the PA.
Hakuna mtu aliniambia kuna shida na vyombo.
Until Saturday morning.
Mpaka Jumamosi asubuhi inayofuata.
When they learned I was supposed to be in church.
Walipogundua kwamba yafaa niwe pale kanisani.
So I was called.
Sasa ndio naambiwa.
You know, our mixer is not working.
Ati unajua sasa mixer yetu haifanyi kazi.
I asked why.
Nikamwambia sijui kwa nini.
I don't know.
Mimi sijui.
It just stopped.
Iliwacha tu.
Has it been taken for repair?
Je, imepelekwa kwa fundi?
No.
Ai, hapana.
When did you realize it was not working?
Mlijua lini haifanyi kazi?
Even last Sunday we didn't use it.
Hata Jumapili iliyopita hatukutumia.
Look at it.
Hebu angalia.
Sio ni kuhepa majukumu.
Huu ni mkwepaji tu wewe.
Vyombo viliharibika Jumapili, unaambia mchungaji Jumamosi. Hii siku zingine kwani ulikuwa wapi? Haukukumbuka. That is the church we have today.
Hilo ndio kanisa tuko nalo leo.
People don't want to take responsibility.
Watu hawataki kuwajibika.
They just want somebody do it for me.
Wanataka tu mtu asipofanya pengine Mungu mwenyewe ashuke afanye.
Somebody do it for me.
Mtu anifanyie tu.
Because they don't want to take the blame later.
Kwa sababu hawataki kulaumiwa baadaye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those are people who have the lineage of Aaron.
Hawa ndio watu ambao wako katika uzao wa Haruni.
Aaron didn't want to take responsibility.
Haruni unaona anahepa tu hapa swali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't need it to be that way.
Hatufai kuwa hivyo.
We will not reach our destiny.
Hatutafika katika upeo wa maisha yetu.
No wonder Aaron didn't reach the destiny.
Ndio maana hata Haruni hakuingia.
Praise the Lord. Aaron didn't reach the promised land
Haruni hakuingia katika nchi ya ahadi
because he didn't want to take responsibility.
kwa sababu hakutaka kujukumika.
But for us who want to reach our destiny, we want to reach heaven.
Lakini sisi ambao tunataka kuingia katika hatima yetu, nataka kuingia mbinguni,
We want to walk on the streets of gold.
nataka kutembea katika barabara za dhahabu, nataka kusherehekea na Yesu Kristo.
We want to celebrate with Jesus Christ. When things have gone wrong in our hands,
Wakati vitu vimeharibika vikiwa katika uwezo wetu,
can we accept that it was me?
kubali tu ilikuwa ni wewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me give you a bad story.
Ngoja nikupe hadithi ambayo si nzuri.
We have a lady in our church.
Tuna mama fulani katika kanisa letu.
A lady, a young lady.
Tuna binti mmoja katika kanisa letu.
She has been in church since she was young, in primary school.
Amekuwa kanisani tangu awe mtoto akiwa katika shule ya msingi.
She went to secondary, she finished.
Kaenda shule ya upili akamaliza.
She has gone to college, she has finished.
Ameenda katika chuo cha mafunzo amemaliza.
She got a fiancé.
Akapata pia mchumba.
She brought him to me.
Akamleta kwangu.
She brought to the parents.
Akaleta hata akaonyesha wazazi.
We felt very good.
Kaona hii inaendelea vizuri.
We started planning for their wedding.
Kaanza kupangia sasa harusi yao.
But when Corona came in,
Wakati sasa ugonjwa wa corona ulipoanza,
things delayed a bit.
vitu vikachelewa kidogo.
Then, this year, I started hearing rumors.
Alafu mwaka huu kaanza kusikia uvumi
She's expectant.
kwamba yeye ni mjamzito.
I started wondering how.
Kashindwa sasa huyu hii yake ndio aina gani?
How? So there is a day I talked to her.
Inaweza. So hivyo kuna siku nikazungumza na yeye.
I asked her, nowadays, why don't you even come to greet us? You have taken some times you have not been in the church.
Maana siku hizi hata ukuje kutusalimia, hata kanisani haupo.
She became very harsh.
Wanakuaga wakali.
Yani umeambiwa nini? Dad, umeambiwa nini? Then I asked her, who told me?
Akaniuliza nani aliniambia?
And what was I told?
Nani aliniambia na aliniambia nini?
Oh, I thought you have been told something about me. I said, what do you think I should be told about you?
Nilifikiria umeambiwa kitu kunihusu. Nikamuuliza sasa wewe ukifikiria hapa niambiwe nini kukuhusu wewe?
Then we parted.
Tukaachana.
Another day she just decided to come
Siku nyingine sasa naye akaamua tu kukuja mwenyewe.
herself. She told me, you know, I'm carrying a baby.
Akaniambia unajua nina mtoto. Nimebeba mtoto hapa.
I'm expectant.
Mimi ni mjamzito.
I told her, oh, sure.
Nikamuuliza kweli?
How?
Hey, hii yako ilikuwaje?
And we have been waiting for that day.
Na tumekuwa tukingoja hii siku.
What happened?
Nini kilifanyika?
And you are in your home.
Na si bado uko kwenu?
I asked, who is responsible?
Nikamuuliza nani sasa mwenye hii mimba?
She told me, him.
Akaniambia yeye.
I said, okay, you will come and tell me the story.
Nasema sawa, utakuja uniambie vile kulienda.
Last month she came.
Jumapili mwezi uliopita akakuja.
We sat down.
Kakaa na yeye.
She told me
Akaniambia
she has one more month because her EDD is around early November.
amebakisha mwezi mmoja. Sababu yeye ni kama atajifungua mwezi wa 11 ukianza.
She told me, but I don't like talking about it.
Lakini sitaki kuizungumzia.
I asked her why.
Nikamwuliza kwa nini?
The way it happened.
Ati vile ilitendeka.
Are you getting me?
Sijui kama mnasikia.
People who don't want to take responsibility.
Watu ambao hawataki kuwajibika.
That's what I'm talking about.
Hii ndio mnazungumzia hii.
You want to blame another person.
Unataka kulaumu mtu mwingine.
So I asked her, eh? But you have to talk to me.
Mwambia,
She told me, no, I don't like talking about it.
Nikamwambia lazima uniambie ndio imekuleta. Akasema hapana, sitaki kuizungumzia.
I told her, if you don't want to talk about it, when you will deliver that child,
Nikamwambia kama hutaki kuizungumzia, ukijifungua huyo mtoto
you will be looking at that child and you will hate the child.
utaangalia huyo mtoto na utamchukia.
So talk to me.
Kwa hivyo zungumza na mimi.
She told me it happened when I was not expecting.
Akasema ilitendeka wakati sikutarajia.
How?
Aje wewe?
Hello? No, ladies are not in the house, only men.
Hapa wale mabinti zetu hawakuwagi kwa vitu kaa hizi.
You know, I went, he had called me. We were to go and talk about our plans.
Unajua aliniita, tulikuwa tuzungumzie mipango yetu.
But then I just don't know how it happened.
Alafu baadaye hata sijui ilitendekaje.
And I was in bad days.
Na nilikuwa katika siku zangu mbaya.
So it just happened that day.
Ikafanyika tu hiyo siku.
You don't know what happened.
Wewe kuwa serious, haujui kilichotendeka.
Are you very sure?
Una uhakika?
You know, when I pressed like that, she started crying.
Wanakuaga hivyo, ukiwasukuma sana wanaanza kulia.
She told me, "Dad, I don't want to talk about it.
Ati baba mimi sitaki kuzungumzia hii.
Can we change the topic?
Situbadilishe mazungumzo.
We will talk another day."
Tutazungumza siku nyingine.
I told her, we better talk of these issues before you deliver.
Nikamwambia, afadhali tuzungumze haya mambo kabla hujajifungua wewe.
You tell me the truth before.
Uniambie ukweli kabla huyu mtoto hajaonekana kwa hii dunia.
Otherwise, do you mean the man raped you?
Kama si hivyo,
Your fiancé raped you?
nataka kuniambia kwamba mchumba wako alikubaka?
She looked at me.
Akaniangalia.
I don't want to talk about it.
Sasa sitaki kuzungumzia hii.
That's why I'm saying the tribe of Aaron,
Ndio maana nasema ule uzao wa Haruni
they are still in church today.
bado wapo kanisani.
They don't want to take responsibility.
Hawataki kuwajibika.
They will want to blame the other person.
Wanataka kulaumu yule mwenye hayuko.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They just gave me the gold.
Walinipa tu dhahabu,
They told me to throw in the fire,
wakaniambia nitupe kwenye tanuru,
and this calf came out.
moto ukazaa ndama.
How can a golden calf walk?
Je, ndama wa dhahabu atatembeaje?
Hello? In the wilderness, most of us make golden calves
Pale jangwani wengi wetu huwa tunajitengenezea ndama wa dhahabu, sababu tunafikiria
because we think God is delaying to take us to a promised land.
Mungu anachelewa kutupeleka katika nchi ya ahadi.
We want to force him.
Tunataka kumlazimisha.
God is delaying.
Mungu anachelewa.
God is not coming on my side.
Mungu ni kama haonekani kwangu huko.
I'm getting late.
Mimi nachelewa.
So I have to make something.
Lazima nijitengenezee kitu.
But when I'm confronted, I don't want to take responsibility.
Lakini wakati naulizwa, sitaki kuwajibika.
Brethren, if we have to reach our destiny,
Wapendwa, kama ni lazima tufike katika upeo wa maisha yetu,
we must accept our mistakes.
lazima tukubali mahali tumekosea.
We must accept I did this
Lazima tukubali hii nayo nilifanya, na tutubu.
and repent and make things with God.
Na utengeneze maisha yako yawe sawa na Mungu.
I have to amend my ways with God so that I reach my destiny.
Lazima nitengeneze njia zangu ziwe sawa na Mungu ili niingie katika upeo wa maisha yangu.
This is my mind.
Sasa haya ni mawazo yangu.
If Aaron would have told Moses the truth,
Kama Haruni wangeambia Musa ukweli, ni ukweli,
I'm sure Aaron would have reached the promised land.
Haruni angeingia katika nchi ya ahadi.
But he didn't want.
Lakini yeye hakutaka.
Alihepa.
Hawa wanahepanga.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I hope there is no relative of Aaron in the church today.
Naamini ya kwamba wale wa uzao wa Haruni hawako kanisani, lakini kama upo lazima ubadilike.
And if you are there, you need to change. Take the responsibility.
Wewe ukipatikana na makosa, tafadhali wajibika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I remember when we were growing up,
Nakumbuka wakati tulikuwa tukiwa watoto,
my mother was a potter,
mama yangu alikuwa wa kutengeneza vyungu, mfinyanzi.
mfinyanzi. And she taught us one thing.
Na yeye alitufunza kitu kimoja.
Because those days, you would even go and draw water using an earthen vessel.
Sababu hizo siku na ungeenda kuteka maji ukitumia chungu.
But he told us one thing.
Lakini akatuambia kitu kimoja.
When you are carrying the earthen vessel,
Unapobeba hiki chungu,
because the best place you carry it is on your head.
mahali ambapo unaweza beba vizuri ni kwa kichwa.
And when you want to put it down, and it slides and falls down and breaks,
Na ukitaka kukiweka chini na inateleza, inaanguka na kupasuka.
we were taught,
Tuliambiwa
don't cry.
usilie,
Don't say anything.
usiseme chochote,
Just pick the pieces,
chukua tu vile vipande, tupa, tafuta kingine.
throw them away, look for another one. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when you are asked,
Na ukiulizwa
you will just say, ilivunjika.
sema tu ilivunjika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But you know, even the children we are bringing up,
Unaona hata watoto tuko nao leo,
they don't want to take responsibility.
Wale huwa hawawajibiki.
Una kathermos kachai kwa nyumba, mtoto amekuja, ameshika vibaya, labda alikuwa anaosha na mikono iko soapy, imeteleza, imeanguka, imepasuka, lakini ataipanguza vizuri na kuweka hapo.
Ikuwe ni kama iko tu.
Wakati unaenda kuchukua, si unajua ile iko na glass na ile empty. Wakati unainua tu, you will feel.
Unajua.
See, you will feel it.
Unajua kuna kitu kibaya hapa.
Wakati unainua, unafungua. Nini ilifanyika kwa thermos? Kila mtu anasema sijui, yani kuna nini? Nini ilifanyika?
Saa hiyo kila wanaongea kama slay queen. Kwani ni nini?
Nobody wants to take what?
Hakuna mtu anataka kuwajibika.
Nobody wants to say, Mama, I'm sorry.
Mama,
Actually, it broke in my hands.
pole, ilivunjikia mikononi mwangu.
Some of us, we have our favorite cups, our favorite plates. Is that so?
Wengine wetu tuna vikombe ambavyo tumependa na hata sahani ambayo tumependa.
Is that so? But then, there is a time you don't see that cup you like, your favorite.
Kuna wakati huoni kile kikombe ambacho umependa.
But somebody just broke it in the sink.
Mtu alivunja tu akiosha pale kwa sink.
And quietly, the pieces were picked.
Pole pole hivyo vipande vikachukuliwa vinatupwanga kwa choo, havitupwangi kwingine.
So when you ask,
Ukiuliza,
where is my favorite cup?
ile kikombe changu kwani mwizi aliingia hapa akabeba?
Oh, ebu angalia yako kwa hiyo kabati. Ilienda wapi?
Mvunjaji anasema mwangalie kwa hiyo kabati ilienda wapi?
People, the generation we have today, most of us don't want to take responsibility.
Kile kizazi ambacho tuko nacho leo, wengi wetu hatutaki kuwajibika.
We have the wilderness mentality.
Tuna mawazo ya nyikani.
Somebody do it for me.
Mtu awajibike.
Somebody did it, not me.
Mtu mwingine alifanya, si mimi.
If we are there to reach our destiny,
Kama tuko hapo kuingia katika upeo wa maisha yetu, mahali Mungu ameahidi anatupeleka,
where God has promised us to go, we must be willing to take responsibility.
lazima tuwajibike.
Ulikuwa unapiga pasi ile shati favorite ya mzee. Favorite. Pasi kumbe uliseti vibaya. Iko na moto mingi. Imechomeka. Mbona usikubali tu na kumwambia, actually my sweetheart, your favorite shirt imepata ajali.
Kweli ile shati imepata ajali.
Mbona uende useme sijui labda sijui ilifanyika namna gani?
Na sijui ni pasi ilijiwasha yenyewe ikaenda.
Especially when we are many in the house.
Hasa tukiwa wengi kwa nyumba,
Oh, there is a big problem. A big, big problem.
Kuna shida kubwa sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The month of, no, was it July or when?
Nilikuwa sijui mwezi wa 7,
My son lost a phone.
kijana wangu akapoteza simu.
And we had a visitor in the house.
Na tulikuwa na mgeni kwa nyumba.
And this visitor was sleeping in the very room mahali daktari analala.
Huyu mgeni alikuwa analala mahali daktari analala.
Huyu kijana yangu ni daktari. Now,
Sasa hapa
huyu mgeni, the day the visitor left,
siku ile mgeni alitoka,
daktari came from job,
daktari akakuja kutoka kazini.
akaniuliza, Dad, nani aliingia kwa room yangu?
Akauliza, baba.
I said, and you know that day I was home throughout. I didn't go anywhere. I was just home.
Na pale hiyo siku nilikuwa tu nyumbani, sikuenda mahali popote.
I told him, no, nobody went to that room.
Nikamwambia hapana, hakuna mtu aliingia pale.
And I've been here the whole day.
Na nimekuwa hapa siku nzima.
I didn't go anywhere.
Sikuenda popote.
Then I asked him, anything wrong?
Nikamuuliza nini mbaya?
He said, yes.
Sema ndio.
My small phone,
Ile simu yangu ndogo,
kale kamulika mwizi, kalikuwa kameisha moto, nikakuwa nimeweka kwa box yesternight, na saa hii sikaoni. Who will you imagine the first person? Who will be the first suspect?
mshukiwa wa kwanza atakuwa nani? Mgeni.
Who will be the first suspect?
Mshukiwa wa kwanza ni nani?
But in this case, it was not the visitor.
Lakini hapa haikuwa mgeni.
In this case,
Hapa mwizi hakuwa mgeni.
and you know the visitor had traveled to Nairobi here.
Na unajua mgeni amekuja hapa Nairobi.
So I sent a text. May you have by mistake packed.
Nikatuma. Je, huenda uliweka kwa makosa simu fulani kwa begi yako?
You know you use a good language.
Lazima uchague maneno ambayo unatumia.
He said, no. No, I didn't.
Akasema hapana. Na sasa hapa Ni nini ingine inakuanga kwa hii nyumba kaa tuko?
Then I didn't imagine of something earlier.
Na mimi sikufikiria chochote mapema.
Hey, I said, what happened? But this boy has been staying in this house.
Nikaanza kujiuliza nini
I have never heard anything has gotten lost.
Na huyu jamaa amekuwa kwa hii nyumba na sijawahi sikia kitu kimepotea hapa.
After a few days,
Baada ya siku chache
I heard it from my daughter Joy
nikasikia kutoka kwa binti yangu Joy.
that you know that phone?
Unajua ile simu?
You know who took it?
Unajua nani alichukua?
You know, I couldn't imagine there is another young man, because we had put up a biogas plant.
Sababu tulikuwa tumeweka pale mtambo.
Tulikuwa tumejenga biogas plant.
Tulikuwa tumejenga mtambo wa gesi ya biogas.
So he used to come. I had requested him to do curing for me every morning.
Na tulikuwa tumemwambia kwamba awe akimwagilia maji kila asubuhi.
So he had come that morning.
Na alikuwa amekuja hii asubuhi,
He did the curing.
akamwagilia maji.
Me, I was busy outside feeding my animals.
Sasa mimi nalisha mifugo yangu kule nje.
And because tea was ready, Mama told him, tea is on the table.
Na kwa sababu chai ilikuwa tayari, mama akamwambia chai iko tayari kwa meza.
Why don't you take a cup before you go?
Tuunywe chai ndio uende.
So this young man went to the house.
Kwa hivyo huyu kijana kaenda kwa nyumba,
Before taking tea, he sneaked into the other room.
kabla hajachukua kile aliitiwa, akaingia katika ile room nyingine.
The phone was there.
Simu ilikuwa pale, akachukua simu
He picked the phone. He left with it.
na akaenda nayo.
And you know, he daringly came with the phone at home.
Na tena akarudi na hiyo simu nyumbani.
So my daughter asked him,
Na sasa binti yangu akamuuliza,
hii ni simu ya Baraka tumekuwa tunatafuta.
hii simu bwana, tulikuwa ilipotea hapa.
You know, he said, no. This phone I was sold. Niliuziwa.
Ai? Niliuziwa hii simu.
Hello? The generation we have now.
Kile kizazi ambacho tuko nacho saa hii.
Na unaona huyu ni kijana tumelea church. Kijana mzuri church. Parents are good in the church. I've never talked to the parents up to now. Nyinyi ndio naambia.
Hata
Nyinyi ndio nimeambia.
wazazi pia ni wazuri kanisani, huyu kijana pia ni mzuri kanisani.
Can you imagine? The boy you cannot imagine.
Huyu ambaye huwezi wazia.
Anaweza kuiba kwa nyumba ya bishop yake simu. Aliiba. Na lakini wakati anaulizwa anasema mi niliuziwa hii simu. But he did a mistake.
Lakini alifanya makosa.
For us to know the truth,
Ndiposa tujue ukweli.
he told Joy, hii simu niliuziwa 1,000.
Kaambia
Na my kids are funny. Joy akaongea na Masi. Masi called this young man. Akamuuliza, naambiwa uko na phone mpya bana. Akaniambia, ya. Akamwambia hii simu niliuziwa 600. Sasa tukaunganisha the two. Ameambia Joy alinunulia 1,000 from the same person.
1,000.
Ameambia Masi alinunulia 600.
Mta.
We made a conclusion. He was the thief.
Tukajua tu naye ndio wale tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, if he was a good young man, he would have even come and said, I'm sorry.
Kama alikuwa tu kijana mzuri, angekuja tu na aseme poleni, poleni,
I'm sorry. Take responsibility.
wewe wajibika.
But he had to frame another very innocent young man.
Lazima tu anazungukia tu pale ili awekee mwingine ambaye hana hatia kabisa.
And this young man had left.
Na huyu alikuwa ameshaenda.
What time did he sell him the phone?
Alimuuzia simu saa ngapi?
Let me end there with that story.
Hiyo hadithi inafika tamati.
I want to end by looking at the book of Numbers chapter 21 verse 4 and 5.
Tuangalie kitabu cha Hesabu 21
Verse 4 and 5.
mstari wa 4 hadi 5. Biblia inasema hivi: wakasafiri kutoka katika mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri Ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Most of the problem we have in the wilderness,
Shida nyingi ambazo tuko nazo tukiwa jangwani,
everybody wants everything to be easy.
Kila mtu anataka kila kitu kije tu kirahisi.
Somebody make everything easy for me.
Mtu afanye vitu vifike tu hapo kwangu bila mimi kung'ang'ania.
That is the mentality we have.
Hiyo sasa ndio shida tulio nayo kubwa.
When I got saved,
Wakati niliokoka,
those days in the 80s,
katika miaka ya 80, tuliambiwa
we were told, ukiokoka, your life ni nywe. Everything will be okay. No problems, no what.
kila kitu kitakuwa sawa, hakuna shida, hakuna kung'ang'ana.
Just come to Jesus.
Wewe nyinyi njooni kwa Yesu, shida zenu
All your problems will end. All your struggles will end.
kung'ang'ana kwenu mwisho.
But I discovered that was a lie.
Hata mimi niligundua ilikuwa uongo, tulikuwa tunadanganywa.
We were being cheated. And some of us, we may have gotten saved like that.
Na wengine wetu, wengine tuliokoka hivyo.
Somebody may have told you, just come to Jesus.
Pengine mtu alikwambia wewe njoo kwa Yesu, shida zako zitafika mwisho.
Your problems will end. When problems begin, you behave like the Israelites.
Shida zinapoanza unakuwa kama wana wa Israeli,
You start complaining.
naanza kulalamika,
I'm not arriving.
mimi
Sifiki mahali
The journey is too long.
safari ni ndefu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I love what Jesus talks in the book of John.
Napenda kile ambacho Yesu anasema
John chapter number 15.
katika Yohana 15.
You know, if we
will be getting saved to go to heaven,
Unajua kama tutakuwa tunaokoka kwenda mbinguni,
we will not have this problem of somebody make the journey shorter for me.
ati mtu anifanyie safari iwe fupi.
But you know, we get saved to bear fruit.
Unajua sisi tunaokoka kuzaa matunda.
God expects a fruit from us.
Mungu anatarajia si matunda fulani kutoka kwetu.
And we don't have any tree that bears instantaneous fruits.
Na hatuwezi kuwa na mti ambao unabea matunda.
Pale unapanda na inazaa matunda.
Mti ambao unapanda tu na unazaa matunda wakati huo.
It takes time.
Inachukua muda.
It takes a process.
Inagharimu hatua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have even nowadays the grafted fruit trees.
Na siku hizi kuna miti ambayo ama matunda ambayo tunapandikiza.
You will be told in 18 months you will start eating the fruit.
Utaambiwa miezi 18 utaanza kukula haya matunda.
But it does not work like that. You will wait a little bit longer.
Haifanyiki hivyo. Utangoja kidogo.
Praise the Lord. The children of Israel, they had a problem because they thought promised land was just a dash.
Wana wa Israeli walikuwa na shida. Hapo walifikiria Nchi ya ahadi ni hapo karibu tu, unaingia kwa hatua moja.
They didn't want it to pass through the wilderness.
Hawakutaka kupitia pale nyikani.
That is why they complained.
Ndio kwa maana hata walilalamika.
They complained to Moses.
Walilalamikia Musa.
They told him, look at your God.
Alimwambia, angalia Mungu wako.
He has made us to suffer.
Amefanya tumeteseka.
We are not arriving.
Hatufiki.
We don't have good food.
Hatuna chakula kizuri.
We don't have water.
Hatuna maji.
They really complained.
Walilalamika.
They wanted the journey to be shorter.
Walitaka safari iwe fupi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even as Christians today, we have many Christians that don't want to suffer at all.
Hata leo hii sisi Wakristo, tuna Wakristo wengi hawataki kitu inaitwa mateso, hawatakangi.
They want everything to be easy.
Wanataka kila kitu kiwe rahisi.
Everything to be digital.
Kila kitu kiwe haraka.
I just press a button, everything is okay.
Ni bonyeze tu kitu hivi, mambo iko sawa.
It is not always like that.
Wakati mwingine haifanyikangi hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God can allow us to pass through
Mungu wakati mwingine huwa anaweza kukubali tupitie mambo fulani jangwani, katika njia ambayo ina miiba, barabara ambayo si nzuri.
some wilderness, a thorny road, a stony road. But one sure thing, He has promised to be with us.
Lakini jambo ambalo lazima tujue, ameahidi kuwa nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because he wants us to reach our destiny.
Baba anataka tuingie katika upeo wa maisha yetu.
So in our road, on our way, we don't need to complain.
Katika barabara yetu, tukiwa katika njia yetu, si lazima tulalamike.
We only need to make sure he's still with us.
Tunahakikisha tu yeye bado ako nasi.
We are still with him.
Tuko pamoja na yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We must each learn
Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu lazima ajifunze kwamba
that The history of our families, history of our upbringing
Historia za familia zetu na hata historia ya vile tulikuzwa
will not shape our future.
haitatengeneza maisha yetu ya usoni, lakini Mungu atatengeneza maisha yetu ya usoni.
But God will shape our future. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I usually tell people, if somebody will go and reflect back my life,
Mimi huwa naambia watu, kama mtu ataangalia na arudi angalie nyuma katika maisha yangu, kama ile ya mahali nimetoka
if the film of my past, it can be brought now,
iletwe saa hii,
I think most people would not want me to preach to them.
wengi hawatataka niwahubirie.
They would say, you mean you are like this?
Sema kumbe ulikuanga hivi hata wewe.
A young man who grew up in a place whereby if the sun was shining like right now, it would shine in our house.
Nilikuzwa mahali ambapo kama jua lingewaka vile liko hivi, lingewaka hata ndani ya nyumba yetu.
If it was moon shining at night,
Kama ni mwezi unaangaza usiku, tuko ndani nao.
the prayer we would make every day,
Maombi ambayo tungefanya kila siku,
it should never rain at night.
kusinyeshe usiku.
Because if it rains at night, you will have no place to sleep.
Ukinyesha usiku, wewe na shamba hakuna tofauti.
You have to move your sack.
Lazima utoke na gunia lako.
I've once slept in a sack.
Ni uliwahi lala ndani ya gunia.
That is your blanket, that is your mattress.
Sasa hiyo ndio godoro na ndio blanketi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My first shoe
Kiatu changu cha kwanza
I put on when I was going to Form 1.
nilivaa nikienda katika kidato cha kwanza.
And because my leg had grown wild,
Hapo mguu wangu ulikuwa umekuwa mkubwa.
I had to go to Mr. Onyango. I stepped on a paper.
Ningeenda kwa jamaa anaitwa.
He had to draw it.
Nikakanyaga kwenye karatasi ili achore saizi ya mguu.
They could not buy for me a shoe from Bata Shoes.
Angenunulia tu kiatu kwa duka la Bata.
My leg would not get in.
Mguu wangu haungeingia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But right now I change shoes the way I want.
Lakini sasa nabadilisha viatu vile nataka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But if I was in my past,
Kama ningeishi katika mambo ya kale ya maisha yangu.
recently I went to visit my elder sister.
Nilienda kutembelea dada yangu mkubwa.
I drove up to where she stays.
Niliendesha gari mpaka mahali anaishi.
Then I was telling her, I remember you bought for me a plastic shoe
Nilikuwa namwambia, nakumbuka ulininunulia kiatu kingine cha plastic.
ambayo wakati jua inawaka ilikuwa inachoma. Ilikuwa inaitwa sandak. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us not live in our past.
Tusiishi katika maisha ya kale.
Let us entrust our life in the hands of God.
Wacha tuweke maisha yetu katika mikono ya Mungu.
Let us know whoever can shape my destiny is God.
Tujue mwenye anaweza tengeneza maisha yangu ya usoni ni Mungu peke yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, even if you depend on your education, I have seen people who are educated but they live pathetic lives.
Unajua hata nimeona watu ambao wana vyeti vya elimu vyote ambavyo mtu anaweza wazia, lakini ukiangalia maisha yao ni huruma utawaonea.
We started a WhatsApp group, people who are in class together at Kakamega High School.
Tulianza kikundi cha WhatsApp, watu ambao walikuwa katika darasa moja pale Kakamega, katika shule ya upili ya Kakamega.
We did Form 4, that was 1984.
Tulifanya kidato cha 4 mwaka wa 84.
So somebody has been trying to get us where we are.
Mtu alikuwa anajaribu
Some people are wondering, those are many years.
mtu alikuwa anatafuta kila mmoja mahali aliko.
Right now we are 51 on that wall.
Sasa tuko watu 51 katika hicho kikundi cha WhatsApp.
One of us, a good footballer,
Mmoja wetu ambaye alikuwa mcheza kandanda mzuri.
he passed on. Amekufa hii wiki ama last weekend. This footballer Wachera, when did he die? You have heard about him. That one was my classmate.
Huyo tulikuwa katika darasa moja na yeye.
This man, baada ya yeye kufa, somebody wrote on the wall,
Mtu akaandika pale kwenye group,
we do some contribution.
tufanye mchango.
One, this man does not have a house.
Ui, huyu jamaa hana hata nyumba.
Then somebody made a joke.
Mtu akafanya mzaha.
But he has played for Harambee Stars.
Huyu jamaa amechezea Harambee Stars.
He has made a lot of money. He has played for another club, what?
Amechezea klabu ingine.
He has been a known footballer.
Amekuwa mcheza kandanda tu amejulikana.
The wife now stays in the US.
Mke anaishi kule US.
But at home, he does hana kanyumba.
Lakini nyumbani Ai.
Saa hii tunachanga kwa wall. By the other day tulikuwa tumefikisha 40,000.
Hiyo siku ingine tulikuwa tumefikisha 40,000.
Tunataka tununue mabati tujenge kanyumba.
Na pia azikwe vizuri.
Ai.
Hello?
Hello.
Ninasema there are people who are educated. If you can depend on your education, it will reach you no far.
Kama unaweza tegemea elimu yako, utafika mahali utakwama nayo.
But when you let your destiny be shaped by God,
Lakini kama utaweka hatima yako mikononi mwa Mungu,
even if you pass through trouble,
hata ukipitia kwa shida,
you will still be a focused man, a focused woman.
bado wewe utakuwa mtu mwenye ako na maono na mtazamo.
Even if things delay, you will still be focused that my God who has promised, he will do it.
Hata vitu vikichelewa, bado wewe utakuwa na mtazamo kamili. Na kwa Mungu wangu ambaye ameahidi atatenda.
Only we must learn.
Lazima tu tujifunze.
Take responsibility.
Wajibika.
Let not everything be easier.
Kila kitu kisiwe tu tunakipata kiurahisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us take responsibility and say it is me.
Lazima tuwajibike. Na useme ni mimi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even if things get hard, we must learn to trust on God, and He will take us to our destiny.
Hata vitu vikikwama viwe vigumu, lazima tumtumainie Mungu, na yeye atatufikisha katika upeo wa maisha yetu.
I want to remind you this.
Na kukumbusha hii,
For those of us who are drivers in the house,
wale ambao mnaendesha magari hapa, mnajua
you know, some traffic rules
kuna sheria zingine za barabara
are very queer
hata hazielewekagi
and they are very troubling.
na zinasumbua.
Because you are just, si naweza kata tu hapa naenda hivi, lakini traffic rule will tell you no, you have to
Ngoja uzunguke urudi.
go round. Now, if you obey the road traffic rules, you will reach safely.
Na unajua, na ukitii hizi sheria utafika tu vizuri,
Even if it means you are to go round.
hata kama itabidi uzunguke urudi hivi.
One day we were driving from Western with my wife.
Kuna siku tulikuwa katika gari na mke wangu,
And then we have an exchange before we take our road home.
na kuna barabara ya mzunguko, kuna barabara ya mzunguko hapo kabla tufike barabara kunipeleka nyumbani pale mjini Kitale.
Almost in Kitale town. So when we reached there, I was to go up, go round, then come down.
Najua lazima upande uzunguke tena ndio ushuke chini.
We take a... Then she asked me why. Si tungepitia tu hiyo njia.
Aya. Asitunge kuna kanjia hapa.
I told her no.
Ambia we wacha mchezo.
That way it will mean nimeiba barabara. I'm breaking traffic rules.
Na hapo ndio utakutana mtu wa nduthi akulime.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you may go very far.
Huenda ukaenda mbali kidogo.
For us also in the spiritual things, sometimes we may be forced
Sisi pia katika vitu vya kiroho, wakati mwingine tunalazimishwa
to round very far, though we are just going near.
kwenda hiyo barabara mbali, na mahali tunaenda ni hapo.
We need patience.
Lazima tuwe na uvumilivu.
And we need our focus to be on God.
Na lazima tuweke mtazamo wetu kwa Mungu.
But you know the devil will tell you, why can't you just shortcut here?
Na unajua shetani atakwambia si upitie njia fupi ndio hii.
Si mahali unataka ni hapa. Ya nini uzunguke hivi? Na ni hapa ndio unataka. We must be very careful.
Lazima tuwe waangalifu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If we must reach safely to our destiny,
Ndiposa tufike tukiwa salama katika hatima zetu.
we must obey the rules of God just as we obey the traffic rules or the rules of the lands.
Lazima tutii sheria za Mungu vile tunatii sheria za nchi.
When I was coming to Nairobi yesterday,
Nilipokuwa nakuja Nairobi jana,
somebody told me you must have a mask on.
mtu aliniambia lazima uvae mask.
You know, like in our town of Kitale, you can walk without a mask.
Kule Kitale unaweza tembea bila hiyo barakoa na hakuna mtu atakuuliza.
And nobody will harass you. So then yesterday I came, I went somewhere, I met Amos. Some of you know Amos. We went somewhere, we sat, I took a cup of tea, we were talking.
Nikaenda mahali tukakutana na Amos, tukakaa, tukaongea.
Then I forgot to put my mask back. When we started walking, we were going to take the vehicle. Akaniambia, we, ebu vaa mask. Hapa ni kubaya.
Utalala ndani.
You know, we easily obey such a rules.
Unajua saa zingine tunatii sheria kama hizo.
But when it comes to the things of God, we want shortcut.
Na hizi zikifika za Mungu, tunataka ile njia ya haraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us learn.
Wacha tujifunze.
Even as we obey earthly laws,
Hata tunapotii sheria za nchi,
let us also obey things of God.
wacha tutii pia sheria za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And each one of us, remember, has to pass through A wilderness of his kind.
Na kila mmoja wetu, kumbuka, Lazima upitie nyika yako.
Your wilderness is not like mine.
Jangwa lako si langu.
They are never the same.
Hazifananangi.
But we should not allow
Lakini tusikubali
the mentalities of wilderness to rule in our mind.
yale mawazo ya nyika yatutawale.
We have to overcome them and reach our destiny.
Lazima tuyashinde na tufike katika upeo wa maisha yetu.
Let us remember, this world is like a dressing room.
Tukumbuke pia huu ulimwengu ni kama mahali pa kubadilishia tu nguo.
We are going to a better city.
Tunaenda katika mji ulio bora.
We are going to a better place.
Tunaenda mahali pazuri.
So we have to learn to push aside any mentality that will derail us,
Lazima tukimbie, tuweke kando fikira zingine ambazo zitatuondoa katika njia nzuri.
anything that will hinder us,
Kitu chochote ambacho kitatuzuia,
any mind that will tell us not to take responsibility,
fikira zingine ambazo zitatuambia tusiwajibike,
any mind that will tell us we want things to be easier.
kitakachotuambia kwamba nataka vitu viwe rahisi,
We must learn to push them aside and entrust our life
lazima tujifunze kuweka kando na tuweze kuweka maisha yetu
in the hands of our God,
katika mikono ya Mungu,
and we shall reach destiny.
na tutafika katika hatima zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God wants us to reach our destiny,
Mungu anataka tuingie katika upeo wa maisha yetu,
and we must be ready to push aside some things,
na lazima tuwe tayari. Tuweke kando vitu vingine,
to put aside things that will hinder us,
vitu ambavyo vitatuzuia tuweke kando,
things that will look easier.
vitu ambavyo vitaonekana ni rahisi kupata.
And you know, easier things are appealing.
Unajua vitu vya kupata kiurahisi huwa vinavutia sana.
Nobody wants a long way.
Hakuna mtu anataka njia ndefu.
No.
Hakuna.
We want always to arrive faster.
Tunataka tufike haraka, njia ambayo itatufikisha kwa haraka.
The fastest. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when it comes to things of God, we must learn to be patient.
Lakini ikifika kwa vitu vya Mungu, lazima tuwe na uvumilivu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must learn to be patient.
Lazima tuwe wavumilivu.
Let us not behave like Aaron.
Tusiwe kama wakina Haruni.
Let us not behave like the children of Israel.
Tusiwe kama wana wa Israeli.
That we think our past will shape us.
Tufikiria kwamba maisha yetu ya kale itatengeneza maisha yetu ya leo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The ball is in our hands.
Sasa mpira uko katika mikono yetu.
The decision is yours.
Sasa uamuzi ni wako.
You can decide to live in the past, or you can decide to entrust your life
Unaweza amua kuishi katika kale yako, ama unaweza amua kuweka maisha yako katika mikono ya Mungu.
in the hands of God. You can blame other people
Unaweza pia laumu watu wengine ukitaka kwamba si mimi,
that it is not me, or you can take responsibility and they say, surely I did it.
ama uwajibike na useme kwa kweli nilifanya, lazima nisamehewe, lazima nipewe msamaha.
I need to be forgiven. I need to be pardoned. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May God help us reach our destiny.
Mungu atusaidie tuingie katika upeo wa maisha yetu.
And our destiny is to stay with our God.
Na hatima yetu ni kuishi na Mungu wetu.
He has a place for each one of us.
Kuna mahali kwa kila mmoja wetu.
Don't let your place go empty.
Usiwache mahali pako pabaki bure.
Don't let your place be taken by another person.
Na usikubali mahali pako pachukuliwa mtu mwingine.
Can we press on?
Je, si tuendelee na safari?
Can we press on?
Tuendelee na safari.
Even if the going will be tough, can you get it tough also?
Hata wakati mwendo unakuwa ni mgumu, wewe pia kuwa mgumu na uendelee.
And press on. And God will never leave you.
Mungu hatawahi kuacha.
He will never abandon you.
Hatawahi kukuacha.
That is the assurance he has given us.
Hiyo ndiyo hakikisho ametupea.
He will never leave us.
Hatawahi tuacha.
He will never abandon us. It doesn't matter how the going may be tough.
Hatawahi tuacha. Haijalishi hata mwendo ukiwa mgumu namna gani, yeye yu pamoja nasi kuhakikisha
He is with us to make sure we inherit the kingdom.
tunamiliki ufalme.
Will you be there to inherit the kingdom?
Je, utakuwa kumiliki ufalme?
Let us press on.
Acha tuendelee.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to be on our feet.
Tusimame tafadhali.
I know all of us, we have gone through our
many forms of wilderness,
Najua sisi sote tumepitia katika jangwa mbalimbali,
but in one way or another,
lakini katika njia moja ama nyingine
we prefer to go shortcuts,
huwa tunapenda kupitia ile njia ambayo ni fupi,
and we are not ready to take the responsibilities.
na kuwajibika pia hatuko tayari.
I want you just to bow down your head
Inamisha tu kichwa chako
and just speak a word to your Father.
na uzungumze na baba yako.
Just tell God to help you to take responsibilities of whatever that happens.
Ambia Mungu akusaidie kuwajibika katika kila jambo litendekalo.
God has given you life.
Mungu amekupa uhai.
You are the manager of your life.
Wewe ndio unaelekeza maisha yako.
You must take the responsibility of whatever that happens in your life.
Lazima uwajibike na kila kitu kitendekacho katika maisha yako.
Don't point fingers.
Usiwe mtu wa kupea wengine lawama.
Maybe you have been murmuring, thinking that because your father never took you to college or to school,
Pengine umekuwa ukilalamika ukifikiria kwamba kwa sababu baba yako hakukupeleka katika chuo cha mafunzo ama shule yote, ndio maana unateseka leo.
that's why you are suffering today. Even today we are complaining and murmuring because of Serikali and the government has never done this, has not done this.
Hata leo tunalalamika serikali haijafanya hiki, haijatufanyia kile.
I want you to take responsibility
Nataka wewe mwenyewe uwajibike.
and just tell God, here I am, Jehovah Father.
Umwambie Mungu, niko hapa Yehova Baba.
You took me in this land.
Wewe ndiye uliyenileta katika nchi hii.
You have taken me even this far, O Jehovah.
Ni wewe umenileta umbali huu, e Yehova.
I am in this city, Jehovah.
Niko katika mji huu Yehova.
I'm not here by accident.
Siko hapa tu kwa sababu nilipatikana.
I am married to this spouse of mine.
Mimi nimeoleka kwa huu mchumba wangu.
It's not by mistake, Jehovah.
Si kimakosa Yehova.
You have blessed me with this work.
Umenipa hii kazi.
It's not by mistake.
Si kimakosa.
I want to take responsibility.
Nataka kuwajibika.
I want to hear somebody speak to the Father.
Nataka kusikia mtu akizungumza na Baba.
I want you to tell your Father this hour
Nataka uambie baba yako wakati huu,
that whatever that is happening in your life, you are not going to blame the Father.
chochote kinachofanyika katika maisha yako, hautamlaumu Mungu,
You are not going to blame your parents.
hautalaumu wazazi wako,
You are not going to blame even your spouse.
hata hutalaumu mke wako.
You are taking full responsibility.
Unawajibika kikamilifu.
Allow the Holy Spirit to speak in your life.
Kubali Roho Mtakatifu azungumze katika maisha yako.
Allow the Holy Spirit to direct you
Roho Mtakatifu akuelekeze katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus Christ. Just speak to your Father right now.
Zungumza na baba yako hivi sasa.
Whatever that is happening, tell God, this is where I am.
Chochote ambacho kinafanyika, mwambie Mungu, niko hapa.
This is my position.
Hii ndio nafasi yangu.
I am sick, Father.
Mimi ni mgonjwa.
I want you to heal me.
Nataka unisaidie.
I'm not going to complain of my diseases.
Sitalalamika kwa magonjwa yangu.
I am broke today.
Sina pesa leo.
Father, I pray that you may be able to help me.
Baba, naomba ili unisaidie katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Blessed Redeemer.
Hallelujah.
I want us to have one song as we worship the Lord together.
Nataka tuwe na wimbo mmoja tunapomwabudu Mungu pamoja.
As you continue to pray right now, just continue to offer yourself to the Father.
Tunapoendelea kuomba wakati huu, wewe jisalimishe kwa Baba.
If you did something and you have been blaming anybody, I want you to take the responsibility now.
Kama ulifanya kitu na umekuwa ukilaumu mtu yeyote, nataka uwajibike hivi sasa.
Tell Father, it's me who did it.
Ambia Baba, ni mimi nilitenda.
I'm taking full responsibility of my life, of my marriage.
Nawajibika kikamilifu katika maisha yangu, ndoa yangu.
Maybe you are a husband
Hivi pengine wewe ni mume
and you have been complaining about your marriage
na umelala ukilalamika kuhusu ndoa yako,
and saying it's because of your wife, because of your children.
na ukasema pengine kwa sababu ya mke wako ama watoto wako.
Tell God, I am in the center of my marriage.
Mimi niko katikati ya ndoa yangu.
Father, help me out.
Baba nisaidie.
Sort me out, Jehovah, in the name of Jesus.
Nisaidie katika jina la Yesu.
Dear Father, I want to thank you because you are taking full responsibility of our lives, of our marriages, of our workplaces.
Baba nakushukuru. Tunachukua uwajibika katika maisha yetu, ndoa zetu na hata ajira zetu.
We pray, Jehovah, where we have failed, we take full responsibility.
Naomba Yehova, mahali tumeshindwa, tunawajibika kikamilifu.
And we ask you, Jehovah, that you may help us, O God.
Na tunakuuliza Jehova, utusaidie Mungu.
Help us in our infirmity.
Help us in our weaknesses, O God.
Tusaidie katika udhaifu wetu.
Dear Father, lift us again, O God.
Tuinue tena, e Mungu.
We have fallen short of your glory, but we come before you, Jehovah, that you may be able to restore us again.
Tumepungukiwa na utukufu wako. Lakini tumekuja mbele zako Yehova ili uturejeshe tena.
We are not going to complain, O God.
Hatutalalamika, e Mungu.
We are not going to complain because of our spouses.
Hatutalalamika sababu ya chumba wetu.
We are not complaining because of our bosses.
Hatutalalamika sababu ya wakubwa wetu.
We take responsibility.
Tunawajibika.
Dear Father, help us, O God.
Yehova Mungu tusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to worship in one song.
Baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, na macho yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Nataka tuimbe wimbo mmoja.
Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi, baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, na macho yako, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
I want to ask Brother Naibei to come just to pray. And as he prays, I want all of us to put our right hands on our chest.
Tuweke mikono yetu ya mkono wa kuume katika vifua vyetu.
As I allow my brother to pray, as the Holy Spirit lead him to pray for us.
Tunapomkubali ndugu yetu atuombee vile Roho Mtakatifu anaenda kumwezesha.
Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, tazama neno lako Bwana mchana leo hii imefika kwa wakati ambayo Bwana inapendeza. Sisi ambao tumehangaika katika jangwa tukitoa kila namna ya visababu, Mungu utuhurumie. Tuko chini ya miguuni pako Bwana jioni ya leo hii, ya kwamba Bwana utusamehe katika mahangaiko mengi ambayo tumehangaika. O Bwana, nasema kwamba Bwana utusamehe jioni ya sasa. Wengine wamekosa tumaini katika maisha yao. Wengine Bwana wamekosa amani, ni kwa sababu ya kuzunguka katika jangwa na kutoa sababu za kale katika maisha yao. Bwana utukumbatie jioni ya leo hii. Tunakubali kwamba Bwana sisi si kitu Jehova, lakini tunakuhitaji tu wewe peke yake ni jawabu ya maisha yetu. Wengi wamekuja kama wamevunjika mioyo. Wengi wamekuja kama wamekosa amani sababu Bwana kuzunguka katika jangwa. Wengi wamekosa tumaini katika ndoa zao Bwana. Wengi hawana tumaini katika watoto wao. Lakini jioni ya leo hii Bwana unatupangusa jeraha za mioyo zetu. Unatusamehe jioni ya leo Bwana na kuturejesha mahali ambapo inastahili. Tuko chini ya miguuni pako Bwana jioni ya leo hii, ya kwamba Bwana utusamehe. Maneno yetu Bwana haijakupendeza. Matoleo yetu Bwana haijakupendeza. Tumefanya kinyume siku zote o Mungu, lakini leo Bwana umetufundisha. Tangia asubuhi Bwana umetufundisha ya kwamba tuweze kukukaribia sana. Na leo hii Bwana tuko chini ya miguuni pako kwa ajili ya msamaha wa dhambi.
Na kanisa hili, o Mungu wetu, inachukua sasa hatua nyingine, hatua ya kukusongelea wewe zaidi, hatua ya kujua wewe zaidi Bwana, hatua ya kuabudu wewe zaidi Jehova, pamoja na hata matoleo yetu. Tupe amani Bwana, wagonjwa pokee uponyaji katika jina la Yesu. Ambaye hawana amani, pokea amani yako sasa katika jina la Yesu. Ambao umevunjwa moyo, pokea sasa nguvu mpya katika jina la Yesu, ya kwamba safari hii Bwana atakabiliana nao. Simama tu katika pengo na achia Bwana azungumze. Asante Baba yangu, kwa jina la Yesu Bwana aliye Mwokozi yetu.
Wastahili sifa zote.
Haleluya. Tumefika tamati ya ibada ya siku hii ya leo, lakini kabla, praise team, baki hapa kwanza, msiwe na mbio. Kabla sija ruhusu administrator kuja tupe